Utamaduni, mila na desturi ni miongoni mwa tunu zinazotambulisha makabila mbalimbali, ingawa kwa kiasi fulani baadhi ya tunu hizo zinaonekana kutoweka taratibu, lakini juhudi mbalimbali zinafanyika ili kuendelea kuzienzi. Ni tamasha la utamaduni wa ngoma za asili lililofanyika hapa katika mji mkongwe wa Mikindani mkoani Mtwara. Tamasha hili limehusisha vikundi mbalimbali vya ngoma hizo zilizobeba ujumbe tofauti unaolenga kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, kuhamasisha uzalendo na masuala ya amani. Na hii ni ngoma ya Beni ambayo ni miongoni mwa zinazoshiriki tamasha hili. Ngoma hii huchezwa na wazee wa kike na kiume na ni mahususi kwa ajili ya kipindi ambacho vijana wanatoka kwenye mafunzo maalum ya kijeshi. Wanawake huvaa magauni meupe na wanaume suruali nyeupe na mashati meusi.
Mimi nacheza beni ambaye nimelisi kwa baba, ilikuwa nacheza mpaka amefariki. Basi nikaona hii ngoma mimi haina budi kuiacha, ikabidi mimi nimeshiriki vile vile, na nimewakuta watu wa enzi hiyo hiyo vile vile walioka wanashiriki, basi ninao nashukuru. Na hii ngoma ni mwanana kabisa kwa ridhaa ya nchi hii yetu ya Tanzania.
Naye Saidi Kitanda ni kiongozi wa ngoma katika kikundi cha Mundu, anaelezea aina za ngoma wanazocheza.
Kikundi chetu tunacheza ngoma za makabila tofauti kama vile Wamakonde, Wamwera, Wayao pamoja na makabila mengine ya Tanzania. Lakini kwenye tamasha hili tulitumia ngoma tatu. Tulicheza ngoma ya Sindimba kwa maana ya ngoma mwenyeji ya Mtwara kwa Wamakonde, tukacheza ngoma ya Msolopa ambayo yenyewe ni mahususi kwa mkoa wa Lindi kwa maana ya kabila la Wamwera, lakini pia tulicheza Masewe pamoja na Mwayerani. Hizi ni kwa kabila la Wayao pamoja na Wamakua kule Masasi.
Paulo Ndahani ni mhifadhi mkuu katika mji mkongwe wa Mikindani, anabainisha malengo ya tamasha hili la ngoma za asili.
Kwa maana ya kulinda tamaduni za ngoma za asili katika nchi yetu, hususan katika sehemu hii ya kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunashindanisha, kikundi kinachoshinda kinapata zawadi. Tunataka tamasha hili tuliendeleze mpaka liwe kubwa kabisa.
Kufanyika kwa matamasha ya kitamaduni kuna nafasi gani katika jamii?
Yatavutia watu kuja kujifunza na kuona tamaduni zao, ngoma zao. Kwa hiyo tunategemea kuwa tunapokea wageni wengi wa ndani na baadaye wageni wa nje ambao watataka kujifunza tamaduni za watu wa kusini watakuwa nakaribia katika tamasha hili la ngoma za asili.
Umuhimu wa kuwepo matamasha kama haya, kwanza ule utamaduni wetu wa asili utarudi kama zamani. Kwa sasa hivi vijana wengi hawataki kushiriki katika utamaduni wa asili, kwa maana ya ngoma za asili, wao wamebase sana kwenye miziki.
Nafarijika sana napokuwa na tamasha kama hili, kwa sababu tunajifunza mambo mengi na tunajitahidi kuwafundisha vijana wetu ambao vizazi vya sasa watumie kucheza ngoma za asili, ni sehemu ya urithi wetu.
Ni wajibu wa serikali na wadau wengine wa utamaduni kuungana kuandaa matamasha yanayohusu utamaduni ili kuendelea kuzienzi tunu na utambulisho wa makabila ya Watanzania.